Majina naitwa Halima Hamisi Mtila, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Kaozya High School iliyopo Mlimba, Kilombero, Morogoro.
Mm.
Tatizo ambalo limenikuta ni mkurugenzi mwenye shule kunifukuza shuleni kwake na kunipeleka kituo cha polisi na kunitelekeza pale na kudai kuwa shuleni kwake hanitaki niende nyumbani kwetu
Kwa nini?
kwa sababu ya ugomvi wake yeye na mzazi wangu kuhusu malipo ya ada. Nilikuwa nadaiwa pesa kwa ajili ya ada, ila mzazi wangu aliwatumia kwa njia ya simu, lakini mkurugenzi alidai kuwa hiyo pesa hajaiona na mzazi wangu kusitisha muamala kurudi tena kwake ili waingizie kwenye akaunti. Hiyo ndio ilikuwa shida kuu.
Baada ya hapo ndo yeye mkurugenzi akakuchukua.
Akanileta kituo cha polisi.
Mm.
Wakati ananitoa shuleni kwake ananileta kituo cha polisi, alikuwa anatoa vitisho dhidi ya kakaangu kuwa anaweza akamfanya kitu kibaya ambacho hatakuja kusahau maishani mwake.
Mm.
Kwani anafahamiana na watu wengi wakubwa ngazi za juu kiserikali, anaweza akamfukuzisha kazi kwa sababu ashawahi kumfukuzisha kazi hadi mkuu wa mkoa. Kumfukuzisha kazi mkuu wa mkoa ila kumtaja ni nani na mkoa gani.
Mm.
Ndio.
Sawa.
Sasa bado niko kwa mratibu, tunasubiria ni nini muamuzi wangu atauamua.
Mm. Mm.
Wapi naenda, nitasomea wapi, mambo mengi. Najisikia vibaya pia nimeathirika kikubwa kwani wakati huu nakaribia kwenda kufanya mtihani wa taifa na nina muda mwingi ambao nilikuwa nahitaji kujisomea na wenzangu kufanya vizuri, ila kwa sasa nipo tu sielewi chochote.
Mm. Yeah. Mm.
Pale shule kwa kidato cha nne tupo 14, 14.
Mm.
Kidato cha tatu wapo wanne, kidato cha pili wako watatu na kidato cha kwanza wako wanne. Kwa pale shule tuna changamoto nyingi. Kwanza kabisa changamoto ya walimu. Walimu ni wachache. Kwa sasa hivi walimu wapo watatu. Na yes, shule nzima wapo walimu watatu na hawa wawili ni wageni, mmoja ndio mkongwe wa pale shule.
Shule nzima. Mm.
Na kuhusu chakula hatuzingatiwi kwa sababu kila siku watu tunalishwa ugali, hatujawahi kula wali. Wali tunakula siku za sikukuu tu basi. Kunakuwa kuna mpishi huwa anakujaga pale, anafanyaga kazi, analipwa, anaondoka.
Mm.
Ila kwa sasa mpishi hayupo, wanapika wanafunzi. Mpishi hayupo kwa muda wa kama wiki moja au wiki mbili hivi.
Mm.
Sina uhakika kwa sababu nimefika juzi.
Mm.
Ndio. Ila nimekuta ratiba kuwa wanafunzi wasichana ndio huwa wanakiana zamu ya kupika pale shule.
Ne.
Mkurugenzi kunileta pale kituo cha polisi ni kwamba baada ya mimi kufika shule nikakuta utaratibu wa pale shule ni kupika kwa sisi wasichana ambao ni wanafunzi. Nikawa nauliza wenzangu inakuwaje tuko boarding na tunalipa ada na kwa nini tunapika na tumelipia ada mpishi? Hicho kitu kikapelekea wale wasichana wenzangu nikawa kama nimewapa motisha fulani hivi ambayo ikaonekana kama kuna mgomo fulani wa kufanya kazi. Hicho ndo kitu ambacho mkurugenzi akawa anachukia, akashangaa ni kwa nini nakuwa hivi, akajua kwamba mimi ndo mchochezi wa haya yote na kunichukia na kunileta kituo cha polisi, ndo ukorofi wake.
Mm. Okay.
Upande wa malazi kwa sisi wasichana tuna shida ya vitanda pia na magodoro.
Mm.
Vitanda viko vinne ila wanafunzi tupo wengi. Tunapelekea kulala wawili wawili na magodoro yenyewe tunalala kwa kuyaunganisha, yani mawili matatu manne kupata nafasi ya kulala vizuri kwa sababu magodoro yameisha.
Kuna yameisha.
Ni yale magodoro ambayo ni vipisi vipisi.
Mm.
Mabweni hamna, ni madarasa tu, ila yametengwa madarasa, darasa moja kwa ajili ya wasichana, darasa lingine kwa ajili ya wavulana kwa ajili ya kulala, ila mabweni hamna. Wakati wa baridi tunavumilia hivyo hivyo.
Mm.
Mimi ningependa kusema kwamba wawe wanakuja kufuatilia katika shule zetu hizi za private, kuona changamoto zetu na maisha ambayo tunapitia katika shule tunazosoma.
Mm.
Ndio. Maji tunatumia kupitia kisima, kuna kisima cha shule.
Mm.
Ndipo tunapo tunatumia kwa ajili ya maji.
Sawa sawa.
Ndio, ila miundombinu ya madarasa pia na vyoo bado ni sio bora zaidi.
Mm.
Kwa sababu madarasa hayana milango wala madirisha, vyoo vipo ila juu kupo wazi hakujaezekwa.
Mm.
Kwa hiyo kipindi cha mvua tunakuwa yani ile nani kutoka dom kwenda chooni au kutoka darasani kwenda chooni inakuwa ni vigumu kwa sababu ya mvua, huwa tunaroa.
Mm. Sawa.
Upande wa walimu changamoto zao wao ni kutokulipwa kwa mishahara.
Mm. Ndio maana wanaondoka
Ndio maana wanaondoka hao walimu kwa sababu anakuja mwalimu anafundisha mwezi mmoja hajalipwa, anafundisha mwezi wa pili hajalipwa, anachoka ile mazingira, anaamua kuondoka. Mwingine anakuja anakaa mwezi mmoja anafundisha anaondoka. Ndio maana tunakuwa na uhaba wa walimu, kutokulipwa kwa mishahara.
Mm. Mm.
Kitisho zaidi ya hicho huwa tu ananitisha kuhusu kakaangu.
Mm.
Anaweza kumweka matatani sababu yeye anafahamiana na watu wengi kwa ngazi za juu.
Mm. Mm.
Ndio.
Unatoa wito gani sasa kwa serikali, Wizara ya Elimu juu ya mkurugenzi huyo au mmiliki huyo wa shule na dhidi ya kukusaidia wewe na hao wengine?
Mimi nilikuwa naomba wakuu wa ngazi za juu wawe wanafuatilia ngazi za juu.
Wao wanafuatilia hizi shule za private, waje kufuatilia namna gani tunaishi na mazingira ambayo tunakumbana nayo na changamoto zote ambazo zinapatikana pale mashuleni mwetu. Ndio.
Sawa.
Kwa majina naitwa Halima Hamisi Mtila. Ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Kaozya High School iliyopo Mlimba mkoani Morogoro.
Sawa. Pole sana.
Asante.
Yangu ni Zainabu Buruhani Saidi, afisa elimu kata ya kata ya Kalengakero.
Ndio.
Ya kidato cha nne kuwepo polisi nimezipata leo mida ya saa 6 mchana kupitia kwa RIO, afisa elimu mkoa, ambaye alinipigia simu mida hiyo na kuniambia kuwa amepata taarifa kutoka kwa mzazi kwamba mwanafunzi wake, mtoto wake yupo kituo cha polisi hapo Mlimba.
Ndio.
Kwa hivyo nifuatilie niweze kujua nini cha sababu na tufanye jitihada za kuhakikisha mtoto huyo ametoka kituo cha polisi.
Sawa, na umethibitisha yupo hapo.
Mwanafunzi huyo yupo, nimemkuta ni kweli.
Sababu zaidi ambazo alizieleza?
Kwa kupitia mwanafunzi yule, yeye anasema tu ni masuala ya malipo ya ada ambayo sasa sijajiridhisha bado kwa pande zote mbili, kupitia kwa mzazi na kupitia kwa mmiliki wa shule, ili niweze kujua kwamba sababu kuu ni ipi. Ila mwanafunzi nimemkuta na yuko pale kituo cha polisi ameketi pale.
Sawa. Na
Sasa shule inafanya mawasiliano na mzazi, na baada ya kuona kwamba labda malipo hayajafanyika au taratibu zilizotakiwa zifanyika hazijafanyika, basi uongozi unachukua jukumu la kumrejesha mtoto kwa wazazi wake na sio kituo cha polisi kwa taratibu zilivyo na ilivyozoeleka.
Sawa.
Sasa kwenye hili hapa bado sijajiridhisha kwamba ni kwa nini mtoto ameletwa kituo cha polisi.
Sawa, sawa. Unatoa wito gani juu ya matukio kama haya?
Ni kushirikishana, uongozi kushirikishana. Kwa mfano kama mimi afisa elimu kata eneo hilo sina taarifa yoyote, sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu labda mkuu wa shule, kwa sababu hapa mkuu anadili mkuu wa shule. Mimi na mawasiliano karibu sana mkuu wa shule tofauti na mkurugenzi wa shule. Kwa hivyo ni kushirikishana. Mkuu wa shule anapofikia hatua hiyo nitakuwa nishirikishe mratibu, kuna moja mbili tatu. Baada ya hapo mimi baada ya kusikia sasa naangalia taratibu zipoje, nini kifanyike.
Sawa, sawa. Na aliyemleta hapa ni mkurugenzi.
Kwa taarifa nilizopata, kwa sababu mkurugenzi sijamkuta kituo cha polisi, ila mwanafunzi anasema nimeletwa na mkuu na mkurugenzi wa shule.
Sawa, sawa.
Ila mimi sijamuona akimleta.
Ah, asante, mimi nikushukuru.
Asante.